Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na chukua nafasi hii nyingine tena kuendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni pamoja na kuweza kupitia mapito ambayo tuliyoweza kuyapita ya nikashi yetu, na walillahi alhamdu, kila kukicha kumekuwa kukiendelea kutokezea baadhi ya maoni na watu mbalimbali, namna ambavyo walivyoweza kuitazama ile nikashi, basi wamekuwa wakija kufanya taaliki katika nikashi ile ambayo iliyofanyika pale Tanga. Niseme na jambo muhimu sana kwa wakati huu leo, naomba unisikilize mpenzi msikilizaji, kwa faida yako. Taaliki ambazo zimekuwa zikiwekwa dhidi ya nikashi, nashukuru na nasema kwamba ni jambo jema, lakini naomba nitanabaishe kitu kimoja katika hali ya umakini sana. Wasikilizaji wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia toka muda mrefu sana, kuweni makini katika hili, ni kwamba namna ambavyo watu wanavolijia ili jambo la niqash ya Sheikh Sabas al-Kubra na Sheikh Muhammad Nasoro Bacho, namna ambavyo watu wanaijia kuweka taaliki zao, kuna mambo mwatakiwa mwe makini sana. Kitu ambacho nataka ni watanabahishe Waislamu wote mahala wanapotusikiliza, kila anayekuja akizungumza akaonesha kuidharau nikashi iliyofanyika pale Tanga na kuonesha kwamba haikuwa nikashi kitu. Wengine wamediriki kufikia hatua ya kusema kabisa ni uhuni tu au ni upuuzi tu, yani kwamba hakuna cha maana chochote, hakuna la maana liliongelewa, ni upuuzi. Wengine wamefika sehemu wakasema hamna kitu, sio nikashi ya kielimu kabisa, maana yake ni nikashi ya kijahil kwa lugha nyepesi. Ukisema sio ya kielimu, maana yake ni ya kijahil. Hapa nilikuwa naomba nitanabaishe, kanuni inasema la yajuzu takhiru albayan an waqti alhaja. Kanuni ya sheria inasema la yajuzu, haifai takhiru albayan an waqti alhaja, kuichelewesha bayana katika wakati wa haja. Unaposema leo kwamba Muhammad Nasoro Bacho tulikuwa tunamwangalia tu, tumemwona akizungumza akionyesha yeye ndo anajua sana, yeye mwanazuoni sana. Sasa kwa nini leo? Kwa nini tokea huko alipokuwa anazungumza ni muda mrefu kweli? Kwa nini huku ukuonekana mtu ukizungumza ili jambo ukaonekana kwamba yes, umeguswa na unalifanyia kazi ili watu wapate faida? Kwa nini leo? Naomba mfahamu ndugu zangu kwamba kusiwe kuna mchezo wa watu kutaka kupandia ili tukio la Tanga, kwa sababu kazi tuliyofanya pale ni kazi kubwa. Na nitanabaishe pia katika hatua hizi, unapoona mtu anazungumza kwamba nikashi ya Tanga ilikuwa haina kitu, ni upuuzi mtupu mathalan, ilikuwa haina lolote, wako waliozungumza, klipu zipo na mmeziona, kufika hatua ya kuonekana kama hakuna la maana lilofanyika, ni upuuzi kabisa nikashi ile pale. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tukisema ni upuuzi ile nikashi ya Tanga haikuwa na maana yoyote. Wallahi nataka nikwambie, unaweza kuwa wewe unaizungumza hivyo, na yeyote ambaye atakayezungumza hivyo, na yeyote ambaye aliyezungumza hayo anaweza akafanana kabisa na tukio la Sheikh Muhammad Nasoro Bacho alivyotupa ile kitabu cha Barazanji. Na tumeona hivi mashallah amefanya jambo la kiungwana kuomba radhi, ingawa radhi aliyoiomba haijakuwa katika misingi ambayo iliyofaa, kwa sababu ametumia dhamira ya wingi, ingawa yeye ndiyo ambaye aliotupa, lakini pia hawakutupa watu wote, yeye ndio aliotupa, na yeye amekataa majazi. Majazi hayana maana. Sasa asije akasema kwamba baadaye nilisema tumetupa kitabu tunaomba radhi kwa niaba kwa sababu ya wenzangu. Utaweka majazi hapa na wewe Muhammad Nasoro Bacho kwamba wewe majazi hutaki katika Kitu ambacho kinakusumbua sana ni majazi, lakini pia ulionekana kule Mombasa upo katika pepo, alafu kasema majazi haya. Alhamdulillah. Okay, kumbe unaweza kuona kitu kimezungumza hivi kwa maana ya majazi. Taban hakika ndivyo mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kusema kwamba tunaomba radhi tumetupa kitabu si sahihi, kwa sababu uliyetupa kitabu ni wewe na ukutumwa na yoyote kwamba tupa. Ilitakiwa tu useme kiungwana kabisa kwamba ninaomba radhi kwa Allah nisame, namwomba Mwenyezi Mungu anisamehe na naomba radhi kwa nilichokifanya, bila ya kutumia dhamiri ya tunaomba radhi tumetupa kitabu, hatukuwahi kusema. Uliyetupa ni wewe na uliyesema ni wewe, na kukuwa hakuna maagizo ambayo uliagizwa na mtu kwamba nenda katupe hichi kitabu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ningependa kuliweka vizuri sana. Lakini sasa ndugu zangu, katika suala la msingi sana, hawa ambao wanaobeza nikashi ile ya Tanga wote, awe nani awe nani aliyobeza ile nikashi ya Tanga kwa ijmali, kwa namna ya kama ilivyo kwamba ni upuuzi na hakuna la maana, huyu naye anaweza kufanana hukumu sawa sawa na kitendo kile alichokifanya Sheikh Muhammad Nasoro Bacho cha kutupa kitabu. Mwenyewe mmesikia baadaye katika kuomba kwake msamaha anasema alitupa kitabu kile, lakini amefahamu kwamba ndani kuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ndani kuna hadithi, ndani kuna sifa za mtume zilizothibiti, ndani kuna maneno au majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutupa vile kwa dharau ni kufanya makosa, akaomba radhi katika tukio hili, na yote ni matunda pia baada ya kazi ile ya nikashi yetu. Ni miongoni mwa mambo ambayo haya yamejitokeza na kuonekana wazi kwamba ni miongoni mwa faida ambazo zimepatikana kule kufahamu hata kama alifanya jambo baya akatupa kitabu cha Maulid Barzanji, wakati ndani kina aya, ndani kina sifa za mtume za kweli, ndani kuna asmau za mtume. Basi hayo yote ni pamoja na kumshukuru Allah kwamba nikashi pia imefanya kazi yake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa yeye tulimlaumu tukamwona Sheikh Muhammad Nasoro Bacho akafanya jambo baya sana, hafai, ametupa kitabu kadharau, ndani ya kitabu kuna aya na mengineyo na mengineyo. Mfano huu huu tunauona tena kwa watu ambao wanaopaza sauti na kuonesha kwamba nikashi ya Tanga ilikuwa ni upuuzi, hamna lolote, hamna la maana, ni upuuzi mtupu. Ukizungumza maeneo kama haya, iwe kwa dhamira iliyoashiria hivyo, iwe kwa kutaka, iwe kwa mazingira yote, ukaonesha kwamba ile nikashi ilikuwa ni upuuzi, wewe nawe unafanana katika mlango wa hukumu na mlango utakaomhukumu Muhammad Nasoro Bacho kutupa kitabu cha Barzanji kwa sababu kina aya na kina mengineyo yaliyoko ndani. Basi vile ambavyo yeye atakuwa kafanya jambo baya sana, na yoyote ambaye anayezungumza katika kuzungumza mfumo ule pale wa nikashi ya Tanga anakwenda sawa sawa kihukumu, na yeye anatakiwa afanye aombe radhi vile vile, kwa sababu hukumu zinakwenda sambamba. Na nitakuambieni kanuni ya sheria hapa inasema nini ndugu zanguni, ni kwamba ukisoma watu wa sheria wanasema fa inna ilma usuli alfiqhi, wanasema hakika ilmu ya usuli ya fiqhi, anasema min ahammi alulumi. Jambo la kwanza wanasema ilmu ya usuli ya fiqhi ni katika ahamu alulumi, yani min ahammi alulumi, ni katika ilmu ambazo ni muhimu sana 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 mtu awe nazo, na asipokuwa mtu ana ilmu ya usul ya fiqhi vizuri, anaweza kukurupuka baadhi ya maeneo na akajikuta anaongea vitu nje ya busara kabisa za kiilmu, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba wanazuoni wanasema idh la yastaghni anhu alfaqihu walmufassiru walmuhaddith. Haya ni maeneo napenda uwe makini sana. Wataalamu wa sheria wanasema idh la yastaghni anhu alfaqihu walmufassiru walmuhaddith. Ilmu ya sheria ni ilmu muhimu sana ambayo haiwezekani mtu akawakatosheka kwamba yeye hana mpango nayo, iwe ni mwanasheria kwa maana ni faqihu, iwe ni mufassiru. Mufassiru wa Qur'ani mwenyewe anatakiwa afahamu, anatakiwa lazima awe makini na awe ana utambuzi wa kutosha wa ilmu ya sheria, ilmu ya fiqh, usul alfiqh. Lakini pia wal muhaddithu, na muhaddithu, mtu ambaye anafani ya muhaddith lazima awe makini na awe ana ufahamu wa ilmu ya sheria. Ndivyo ambavyo tunaambiwa kwa wataalamu wetu. Sasa isifike sehemu mtu akapandia nikashi ile ya Tanga kutaka kuonesha kwamba labda pengine watu wakaonesha wao ndo wana elimu zaidi na waliofanya nikashi ile ya Tanga ni wapuuzi. La, tunasema kwamba tuwe makini, munisikilize hapa. Hapa nazungumza na watu wa sheria na sio Sabasi al-Kubra, na kueleza vipengele vya sheria vinasema nini. Watu wa sheria wanasema wabihi, kwanza wanasema huwa kanun, kwamba unapozungumzia sheria maana yake ni kanun, lazima zingatiwe hizi kanuni mbalimbali ambazo ni kanuni zimezowekwa na wanasheria. Wabihi tulhaqul ahkamu biashbahiha walfar'u biaslihi walillatu bimaluliha. Haya ni maneno ya msingi sana ambayo wataalamu wa sheria wanahitaji mtu yeyote yule ambaye anakuwa ni miongoni mwa wataalamu wa kiilmu, wanajifunza ilmu au ni mashekhe, anahitaji kwamba mashekhe wote lazima wafahamu hili jambo na walifanyie kazi. Wabihi, na kupitia ilmu ya sheria, tulhaqu lahkamu biashbahiha. Sasa inapimwa hukumu inakutanishwa vipimo vyake biashbahiha, na mushabaha zake, tashbihi zake. Kwa maana mfano kuna tendo limetendeka hili, lakini hili tendo limefanana na tendo lingine ambalo alotenda mwingine. Sheria inatoa nafasi ya kulihukumu hili tendo kwa namna lilivyotendeka likifanana na tendo lingine. Ndio wanasema bihi tulhaqul ahkamu biashbahiha, kupitia sheria basi zinapimwa hukumu kutokana na namna ya kufananisha hichi na kile. Okay, watu wametupa kitabu wamemhukumu Muhammad Nasoro Bachu, amehukumiwa kwa sababu ya kutupa kitabu cha Barazanji na kuonesha kwamba kitabu kile kina aya na mfano wa hayo na mengineyo, kafanya jambo baya sana, kadharau. Okay, wakati unafanya ili tendo na la kumuona kama Muhammad Nasoro Bachu ni mbaya na anahukumiwa hivyo, na kweli kafanya jambo baya kabisa, lakini wakati huo huo huyu kafanya hilo, anakuja mwingine anasema nikashi ya Tanga ni upuuzi mtupu, hamna kitu. Okay, kuna utofauti gani? Watu wa sheria wanasema wabihi tulhaqul ahkamu biashbahiha, kwamba panapimwa mizani ya hukumu kutokana na matendo yanayofanana. Pale Tanga katika nikashi pamefanyika, pamezungumzwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamezungumzwa hadithi za Mtume, pamezungumzwa sifa za Allah, lakini pia majina ya Allah. Unawezaje wewe kusema nikashi ya Tanga ni upuuzi kabisa, ni upuuzi? Maana yake unadharau pia hata zile aya, umedharau pia hata zile hadithi, umedharau pia hata jitihada ambazo zimefanyika pale. Kumbe ilitakiwa mtu aseme bwana, katika Tanga, nikashi ya Tanga hichi hapa na hichi hapa na hichi hapa kilikuwa hakifai. Okay, sawa sawa. Lakini unaposema nikashi nzima ni upuuzi na hakuwa na maana na mfano hayo, maana yake wewe katika mizani ya hukumu kwa mujibu wa sheria, wewe na tendo la Bachu alivyotupa kitabu cha Barazanji munafanana, hukumu zinakwenda sawa sawa. Umedharau hata aya zilizozungumzwa pale, pia itakuwa ni upuuzi. Umedharau hata hadithi, pia ni upuuzi. Kumbe kama una jambo la kukosoa, la kuelekeza, ungesema mashallah, kazi imefanyika vizuri na mashallah kuna moja mbili tatu, ila mimi binafsi naona sehemu fulani sehemu fulani hapakuwa sawa sawa. Ndugu zanguni, hata huyu Muhammad Nasoro Bachu pamoja na kuwa tayari yeye ana misamo yake ambayo haifai na haina haja ya kuizungumza zaidi, lakini tunasema kwamba amezungumza aya, anaongea aya, anaongea hadithi za Mtume, bado maana hata yeye asipokuwa na maana yeye, bado kile alichokiongea pia katika hadithi au katika Qur'ani bado kina maana. Lazima ifike sehemu tuthamini kwamba kama hii kazi ni dini, basi tukae katika dini na sio kuleta mambo mengine ambayo kimsingi hayana maana. Hili lazima niliweke wazi. Kwa hiyo watu wa sheria wanasema wabihi tulhaqul ahkamu biashbahiha, kupitia sheria inachukua nafasi ya kupima hukumu za matendo kutokana na namna ambayo yanafanana. Tusimhukumu, ukimhukumu Bachu katupa kitabu na wewe unaidharau nikashi kusema kwamba ni upuuzi mtupu, wakati pale kuna aya zimetajwa, pale kuna hadithi zimetajwa, maana yake na wenye nani? Haya ni masala ya kisheria.
Lakini pia akasema walfar'u biaslihi, kupitia hukumu ya sheria zinatoa nafasi ya kupima far'u biaslihi, kwenda katika asili yake, kutokana na asili yake. Far'u maana yake ni matawi, al aslu ni ile shina kwa mujibu wa sheria. Sasa leo tunapozungumzia watu walipokuwa wanapiga kelele kwamba kwa nini pasizungumzwa hadithi, ushahidi wa hadithi, ushahidi wa aya, yote haya ndugu zangu tunazungumzia ushahidi kwanza wa hadithi, ushahidi wa aya na mengineyo. Hizi ni far'u biaslihi. Asli ni nini? Ni maneno aliyoyazungumza Jaafari. Ndio maana itakiwa kwanza fiqhu al-aqwal ifanye kazi. Hunaka fiqhu al-aqwal wa fiqhu al-a'mal, na fiqhu al-aqwal ndio ile ambayo inatakiwa itazamwe kwanza, fiqhu ya maneno, alisemaje, alikusudia nini, alafu kisha baada katika hayo inakuja hukumu. Sasa unapokwenda katika aya, hadithi, ukakurupuka na mazingira hayo, manake wewe ndio tatizo. Sasa kwa watu wengi ambao hawakunielewa, wao ndio tatizo. Kiilmu hawaendi hivyo. Kiilmu ni kwamba unatakiwa upime mizani, walfar'u biaslihi, walfar'u biaslihi wa bihi tulhaqu alahkamu biashbahiha, walfar'u biaslihi, walfar'u biaslihi, kwamba watu lazima waangalie mizani ya hukumu inapima pia alfar'u biasli, faru biasli. Faru maana yake ni hizo hadithi za uongo na vinginevyo na vinginevyo, hizo zinapimwa katika asili ya maneno yake kwanza, yamekaaje, alizungumzaje. Hapo ndipo ambapo kiilmu tunakwenda hivyo. Kwa hivyo Sheikh Sabas Al-Kubra tulihitaji kwenda kwenye aslu badala ya faru, tulikwenda kwanza kwenye aslu. Ndio watu wa sheria wanazungumza hivyo. Kwa hivyo mtu akurupuka tu kwamba ilikuwa hamna kitu, manake wewe ndio utakuwa hauna unachokielewa katika masala ya kielimu. Wala asije mtu akavamia hili jambo. Tulia watu wasome, tulia watu waweze kufahamu mazingira yako vipi. Hizi ni masala ya kielimu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo natanabaisha kwamba asije mtu akaona kwamba ndio nafasi imepatikana ya kupanda vichwani na kudhahiki, kudharau kazi tuliyofanya. Tumefanya kazi nzuri sana wote pamoja, kila mmoja kazungumza alichozungumza. Yule ambaye atakuwa amekosea, ambaye hakufanya vizuri kwa mazingira hayo, itazungumzwa lile ambalo yeye alofanya. Lakini kazi ya nikashi kama nikashi imekwenda na imefanyika vizuri, na lipo jambo, ipo faida ya kazi ile pale. Miongoni mwa hiyo tunaona hata huyu mtoto wa Bacho Muhammad Nasor Bacho kufikia sehemu akasema na bwana, kweli nilikosea, kitabu nilikitupa, naomba radhi. Ni miongoni pia mwa shani na kheri za nikashi ambayo imefanyika. Lakini pia watu wa sheria wakasema walillatu bimaaluliha, katika vipimo vya sheria pia vinaangalia illa na maalul. Walillatu bimaaluliha, tunaangalia pia illa na maalul. Illa ni nini? Illa ilopelekea mpaka Muhammad Nasoro Bacho akalaumiwa, akahukumiwa kwa kutupa kitabu ni kudharau maneno ya Mungu yaliyoko ndani, sifa za Mtume na juhudi za Sheikh Muhammad, za Sheikh Jaafar Barazanji. Hapo ndipo palipatikana ila ya kusema Muhammad Nasoro Bacho kafanya vibaya. Hiyo ndio ila. Lakini ila hii inapimwa bimaaluliha. Maaluliha ni nini? Ni hawa ambao leo wanaonekana kila mmoja kapata nafasi ya kupanda hapo kwamba nikashi ile ilikuwa ni upuuzi mtupu, hakukuwa na ilmu, nikashi ya kiilmu, hamna nikashi ya kiilmu pale. Hapana. Tunasema kanuni ishasema wazi la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja. Wewe ulikuwa wapi mtu? Ulikuwa wapi wakati ambapo tayari bayana ilitakiwa ufanye hivyo na yameongelewa muda gani? Nikashi hii tumeiomba kabla ya Ramadhani, mpaka imeingia Ramadhani nikashi imefanyika mfungo tatu, kuna miezi minne ilikuwepo, mlikuwa hamuoni? Watu walikuwa hawaoni? Muhammad Nasoro Bacho alikuwa akiongea hayo, alikuwa haonekani. Nani alikuja kufanya nikashi? Kwa tunasema kwamba mtu asije akajipandisha juu hapa kupitia nikashi ya Tanga akataka aoneshe kwamba yeye ndio mwanazuoni sana. Hamna chochote katika wanazuoni katika mfumo huu. Mtu atulize fikra zake, atulie, twende katika musa unaofaa. Muhammad Nasoro Bacho ana makosa yake, lakini katika kazi anayofanya, endapo itafika sehemu kwamba pamezungumzwa aya, ile ni aya, lazima tuheshimu aya. Ikizungumzwa hadithi, ile ni hadithi ya Mtume, lazima iheshimike, licha ya ufahamu wake mbovu na kuwa ni mtu ambaye haelewi chochote. Lakini leo tumeona kwamba pia amekiri kwamba ndani ya Barazanji kuna majazi. Amekiri kwa swali ambalo aliulizwa, akakiri kwamba ndani ya beti za Jaafar Barazanji kuna majazi. Maana yake tu ni kwamba watu wenye akili zao walielewa kwamba nini maana. Kwa ndugu zangu, mimi nilikuwa naomba niseme hivyo kwamba watu wasije wakapanda kupitia ile nikashi, Wakapandikiza vitu kutaka kuonesha wao wanawazuoni sana kwa lengo la kuwadogesha, kumdogesha Muhammad Nasoro Bachu, kumdogesha Sabas al-Kubra. Si sahihi, si kweli. Kazi tumefanya, na kama ilikuwa kweli wewe mwanawazuoni, mtu ni mwanawazuoni mkubwa, basi naye angefanya huko, angefanya hata kabla. Kwa hivyo kazi inafanyika. Ndugu zangu, nilichokifanya mimi katika nikashi yetu, mwenye elimu ya sawasawa hawezi kuzungumza maelezo kama hayo hata siku moja. Mwenye elimu ya sawasawa atajua kwamba wapi nilikuwa nimeelekea, niligusa wapi. Watu wenye ufahamu wa kiilmu wanapaona hapo kwamba lazima mtu uweze kurupuka. Kwa hiyo ina maana kwamba maana yake ni kwamba yani yule mtu ambaye anakurupuka leo akaonyesha kwamba pale ilikuwa ni hivi, itakiwa pale hadithi, ilikuwa pale atoe hadithi za Mtume zinazoonyesha hivyo, pale itakiwa atoe pale aya. Ndugu yangu, hadithi, aya na vinginevyo vyote vingekuja baada ya aslu kutazamwa. Hiyo ni faru bi aslihi, tulhaqu al-ahkamu bi ashbaiha wal far'u bi aslihi walillatu bimaluliha. Haya lazima yafahamike, haya ni masala ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama huko vizuri huku utaona tu Sabasi amekosea, utaona Sabasi hajui kitu, utaona kama kulikuwa hakuna nikash pale, hakuna ilmu, hakuna masala ya kielimu. Masala ya kielimu. Ndugu zangu, mimi ninachokiona hapa ni watu wa makini. Kuna hasadi zinaonekana humu ndani yake, na kuna masala ya kuonekana kwa nini iwe wao, kwa nini wao. Alafu na wengine wanahisi tumepiga hela sana, tumepata hela sana. Hiyo ni miroho ya hasadi, haifai. Hakuna hela iliyopatikana, tumefanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini wao? Kwani dini hii ni ya nani? Kuna mtu ambaye ndio anadhamana kwamba yeye ndio mwenyewe ndio kauli yake? Hayuko huyo. Kwa wala mtu asijipe mamlaka ambayo hayapo, kwa sababu hakuna mtu ambaye kapewa mamlaka hayo. Umepewa na nani kwamba wewe ndio kauli ya dini? Wewe ukisema wewe ndio dini watu waisikilize, umepewa na nani mamlaka hayo? Kutoka wapi? Kwa hivyo ni vitu vya kihasadi hasadi hivi viangaliwe sana. Kazi tunaifanya kazi nzuri, ikifika sehemu unakosoa, kosoa tu. Hapa bwana palikuwa pana shida, kosoa hivyo, mashaallah. Tunasema hakuna mtu ambaye yuko perfect. Imefika sehemu mtu kaonekana kwamba hapa hapako sahihi kwa muono wake, kosoa, ila sio kuona kwamba jambo zima alifai ni upuuzi, nikashi nzima ni upuuzi. Haiko hivyo. Msipandie kupitia nikashi hiyo. Kama wewe mwanazuoni sana, yeyote yule mwanazuoni sana, fanya ya kwako. Ungeandaa nikashi yako ukafanya. Naona bwana kila mmoja ana uhuru. Bacho alikuwepo na alikuwepo muda wote na bado yupo. Mwite wewe, fanya ya kwako, lakini sifike sehemu kupitia nikashi ndio mtu aonekane kwamba naye anataka kuonesha kwamba ni nani na ana mazingira gani. Katika hili hatuendi hivyo, na mimi ninasema kazi inaendelea, tunafanya kazi na wapo watu wenye akili timamu, wenye elimu zao za maana, wanapongeza, ambao wanajua kazi imefanyika kazi gani. Basi kama mtu umekosa kufahamu hili jambo, kaa kimya, sio lazima useme. Mashehe wote wenye busara za kielimu, wote wenye elimu zao, ambao wako makini, wako kimya kwa sababu wanaelewa nini maana. Sasa mashehe wanapokurupuka na kuzungumza tu kwamba kuonesha kwamba ile nikashi ni upuuzi, haikuwa na maana, wewe ndio utakuwa hauna maana na wewe ndio utakuwa ukuelewa nini kilichokuwa kimezungumzwa, na huenda tutatia pia wasiwasi na elimu yako, kama ambavyo tunasema kasomea wapi, lakini tutakwenda katika mazingira ya kufahamu elimu ziko vipi, elimu ziko vipi. Tunazungumza haya tumeyatoa wapi, yapo kichwani tena yamejaa, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi inafanyika. Tunasema kazi tuliyoifanya ni bora, yaliyokoselewa katika baadhi ya makosa ambayo kama yameonekana yakosolewe hayo, na sio kuikosoa na kuibeza, kuidhihaki nikashi nzima kama ni upuuzi ule. Ukisema ni upuuzi wewe na alichofanya Bacho kutupa kitabu, wewe na kitendo cha Bacho munakwenda sawa sawa, kwa sababu kile ulichokidharau wewe pale kwamba ni upuuzi, itakuwa pia aya ni upuuzi, hadithi zilizofanyika pale pia ni upuuzi, jitihada ambazo zimefanyika pale pia ni upuuzi. Kuna utofauti gani baina yako wewe na yule aliyetupa kitabu ambacho imeonekana amedharau aya, amedharau sifa za Mtume, amedharau majina ya Mtume, amedharau juhudi ya Sheikh Jaafar Barazanji? Tofauti iko wapi? Na kuacha na kanuni hiyo, anasema wabihi tulhaqu alahkamu biashbahiha walfar'u biaslihi walillatu bimaluliha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa Ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.